Tuweze kujua hivi hizi changamoto zina category gani, zina classification gani, zina aina gani, ni za kisera, maana zinaweza zikawa za kisera, lakini zinaweza zikawa ni changamoto wala sio za kisera. Sera iko pale, kuna changamoto za uwajibikaji tu huko chini, kwa jinsi mtu anavyochukulia mambo, kwa jinsi taasisi inavyochukulia mambo, au vitu tu hivyo vya vingine vingine tu ambavyo havina hata sababu ya kubadilisha sera au kubadilisha muongozo, bali ni kufuel ule uwajibikaji. Nasema kufuel ule uwajibikaji kwa sababu hata kwenye falsafa ya Mheshimiwa Rais mtaona alipoingia mwaka 2015 madarakani, alichoanza cha kwanza ilikuwa ni kufuel uwajibikaji. Yaani kuna vitu vinakuwa vipo haviendi vizuri, ili tuongezee mlima wa changamoto, kwa sababu tu nature tu ya mtu alivyojicompose au taasisi ilivyojicompose, uwajibikaji unakuwa huko chini. Kwa hiyo tukasema leo tutakapoweza kuzungumza kidogo kwa mujibu wa ajenda tulizojiwekea, pengine mtapata test ya kwetu na sisi tunayosema kwamba tutawasikiliza, kama ni ya kisera tutayabeba na Dr. Mollel hapa, lakini kama ni ya kiwajibikaji tutajua hili la kiwajibikaji, kwa nini mnakwama huko, nani hataki kuwajibika vizuri. Lengo ni kuhakikisha kwamba investment ya kwanza ya kwenda kwenye mafanikio ni kuwaweka watu kwenye mstari wa uwajibikaji. Wote sisi ni Watanzania, wote sisi ni wanataaluma ya sekta ya afya, tunajuana, tunaelewana. Wako watu mle ndani, DG anasema tuelekee huku, mtu mwingine anasema tuelekee huku, anamsumbua DG, we mambo hayaendi. Sasa kama yatakuwepo hayo na yenyewe tutayabeba, tutawasapoti ma DG wetu, tutawasapoti mabodi yetu, tutawasapoti mabaraza yetu ili kuwabadilisha wale. Lengo ni kuwabadilisha wale wasiowajibika wawajibike wao wenyewe. Kama wanaona kwamba hawawezi kuwajibika mpaka wanamtaka waziri aje kuwawajibisha, basi huenda itakuwa ni wakati mzuri wa kuhojiana nao kama kweli sekta ya afya bado anaihitaji, maana sekta ya afya imeanza kuwa haimhitaji yeye. Kwa hiyo tukitembea kama timu hivyo, tukabebeana mizigo, mizigo mkaileta hapa, tutaweza kuhakikisha kwamba pengine hii ilani inapofika miaka 3, sisi tukawa tumeenda kilomita nyingi sana, tunasawazisha sawazisha tu maeneo ambayo bado kuelekea miaka 5 tunapoenda kupimwa. Tukasema hii ni fursa nzuri ya kucreate harmony, ya kucreate bond kati yetu na nyinyi. Mna mengi ya kutueleza na sisi tuna mengi ya kueleza kwa mujibu wa maelekezo ilani, lakini pia kwa mujibu wa wananchi tunaowakilisha, lakini pia kwa mujibu wa uzoefu tulionao katika uongozi wa serikali kwa ujumla.